Wakati wa mkutano wa wakuu wa mataifa ya Asia Mashariki huko Cambodia, Waziri Mkuu wa China Li Keqiang alisisitiza kutowajibika kwa vitisho vya kutumia silaha za nyuklia, akiashiria kwamba Beijing haifurahishwi na matamshi ya nyuklia ya mshirika wake wa kimkakati Russia. Reuters limeripoti likimnukuu afisa mkuu wa Marekani. Kulingana na afisa huyo mkuu wa utawala wa Marekani, afisa huyo wa ngazi za juu nchini China alizungumza kwa kina kuhusu sera ya China kuelekea Ukraine. Li Keqiang alisisitiza wazi juu ya uhuru, juu ya kutowajibika kwa vitisho vya nyuklia, juu ya hitaji la kuhakikisha kuwa silaha za nyuklia hazitumiwi jinsi wengine walivyodokeza. Afisa huyo wa Marekani aliliambia shirika la habari kwa sharti la kutotajwa jina. Nchi za magharibi zimeishutumu Russia kwa kutoa matamshi ya kutowajibika kuhusu uwezekano wa matumizi ya silaha za nyuklia tangu uvamizi wake wa Februari nchini Ukraine. Moscow kwa upande wake inazishutumu nchi za magharibi kwa uchochezi. Afisa wa Marekani alisema kwamba hakika kulikuwa na usumbufu huko Beijing kuhusu kile tulichoona katika suala la maneno na shughuli za kizembe kwa upande wa Russia, licha ya ukweli kwamba Moscow ni mshirika wa karibu wa China. Nadhani pia ni jambo lisilopingika kwamba China labda inashangazwa na hata kuaibishwa na maendeleo ya operation ya jeshi la Russia, afisa huyu alisema.